Mheshimiwa Rais, baada ya kuitangazia taifa msiba huu mzito, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepokea salamu nyingi za rambirambi kutoka kwa wakuu wa nchi na serikali wa nchi mbalimbali, wakuu wa mashirika na taasisi mbalimbali za kimataifa na viongozi mashuhuri mbalimbali ulimwenguni. Mheshimiwa Rais, tukisema tuzisome hapa salamu zote tulizozipokea itachukua muda kuzimaliza. Kwa unyenyekevu na kwa niaba ya serikali, familia na wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunawashukuru wote waliotufariji kwa salamu hizo. Hakika tumefarijika. Mmetupa moyo na nguvu katika kipindi kigumu cha majonzi mazito kwa taifa letu. Mheshimiwa Rais, pamoja na salamu hizo, tunao hapa wakuu wa nchi na serikali, wakuu wa mashirika na taasisi mbalimbali za kimataifa na viongozi mashuhuri ambao wamekuja kutufariji na kushiriki pamoja nasi leo hii katika tukio la mazishi ya kitaifa ya mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako na kwa unyenyekevu mkubwa, naomba kuchukua fursa hii kuwatambulisha wageni mbalimbali wakuu wa nchi wafuatao waliopo miongoni mwetu. Nianze kwanza na Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Tunaye pia Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya na mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunaye pia Mheshimiwa Filipe Jacinto Nyusi, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Tunaye pia Mheshimiwa Cyril Matamela Ramaphosa, Rais wa Jamhuri ya Afrika ya Kusini. Tunaye pia Mheshimiwa Mokgweetsi Masisi, Rais wa Jamhuri ya Botswana. Tunaye pia Mheshimiwa Azali Assoumani, Rais wa Muungano wa Visiwa vya Komoro. Tunaye pia Mheshimiwa Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, Rais wa Jamhuri ya Malawi. Tunaye pia Mheshimiwa Edgar Chagwa Lungu, Rais wa Jamhuri ya Zambia. Tunaye pia Mheshimiwa Emmerson Dambudzo Mnangagwa, Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe. Tunaye pia Mheshimiwa Prosper Bazombanza, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Burundi. Tunaye pia Mheshimiwa Dr. Nangolo Mbumba, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Namibia. Tunaye Mheshimiwa Dr. Eduardo Ngirente, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Rwanda. Tunaye pia Mheshimiwa Tete Antonio, Waziri wa Mambo ya Nje wa Jamhuri ya Angola anayemwakilisha Rais wa Angola. Tunaye pia Mheshimiwa Brahim Ghali, mjumbe maalum wa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kiarabu ya Saharawi. Tunaye Mheshimiwa Gotabaya Rajapaksa, mjumbe maalum wa Mheshimiwa Dr. Kana Kanathan, Rais wa Sri Lanka. Na hapa leo Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, anawakilishwa na Mheshimiwa Richard Kabonero ambaye ni balozi wa nchi hiyo hapa Tanzania. Mheshimiwa Rais, pamoja na viongozi hawa tunao pamoja nasi mabalozi kutoka nchi zifuatazo wakiongozwa na Mheshimiwa Ahmada El Badawi Mohamed Faki, balozi wa Muungano wa Visiwa vya Komoro na amidi wa mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa nchini. Tunao pia mabalozi kutoka nchi za Jamhuri ya Shirikisho la Ujerumani, Japan, Finland, Oman, Jamhuri ya Watu wa China, Uswisi, Misri, Sweden, Denmark, Indonesia, Ireland, Marekani, Uingereza, Malawi, Norway, Namibia, Umoja wa Ulaya, Ubelgiji, Ufaransa, Qatar, Somalia, Umoja wa Falme za Kiarabu, Cuba, Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea, Canada, Uhispania, Zimbabwe, Poland, Jamhuri ya Sudani, Morocco, Jamhuri ya Sudani Kusini, Algeria, Kuwait, Vietnam, Pakistan, Angola, Jamhuri ya Korea na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia tunao kaimu mabalozi wanaoziwakilisha zao hapa nchini kutoka Afrika ya Kusini, Italia, Libya, Iran, Burundi, Palestina, Msumbiji, Uturuki, Nigeria, Zambia na Saharawi. Tunao pia wakuu wa jumuiya za kikanda na mashirika ya kimataifa, mratibu mkazi wa mfuko wa Umoja wa Mataifa UN System, katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, spika wa Bunge la Afrika Mashariki, rais wa Mahakama ya Watu na Haki ya Afrika, rais wa Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki, mwakilishi mkazi wa UNDP, mwakilishi wa UN Women, mwakilishi wa Shirika la Umoja wa Mataifa la Maendeleo ya Viwanda, mwakilishi wa Mfuko wa Umoja wa Mataifa Watoto UNICEF, mwakilishi wa Benki ya Dunia, mkuu wa mfuko wa Umoja wa Mataifa ya United Nations Capital Fund, katibu mkuu wa Umoja wa Mawasiliano ya Afrika Pan African Telecommunication Union, mwakilishi mkazi wa Taasisi ya Maendeleo ya Aga Khan na mwakilishi wa Shirika la Msalaba Mwekundu. Tunao pia wawakilishi wa heshima waliopo hapa nchini wanaoziwakilisha nchi za Lithuania, Sierra Leone, Ugiriki, Senegal na Jamaika. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kuwatambulisha wote, na sasa ufuate wimbo maalum wa pili, na baada ya hapo nitamkaribisha Waziri Mkuu kutoa neno maalum.
Je, una biashara yako na umesumbuka sana kuitangaza? Usiumize kichwa, huu ni wakati wako. Fungua www.dadog.com kisha jisajili uonekane katika ulimwengu wa biashara na kutangaza biashara zako tofauti tofauti Tanzania nzima na duniani kote. Mfano, biashara ya mavazi, viatu, mabegi, mahoteli na kumbi mbalimbali. Kumbuka ni dadog.com. Dadog, transforming lives.